Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, mambo vipi? Kwanza asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV, sehemu pekee ambayo unapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Hakikisha kwamba una subscribe, kulike na kisha kucomment. Katika pita pita zangu za hapa na pale kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, nimekutana na tweet ambaye ameitweet mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema, ambaye pia ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Huyu ni mbunge wa Chadema kutoka pale Arusha Mjini. Anasema, ana tweet kwamba nimeshajua mipango yenu, msije leo kwangu usiku na wala msifikirie ubaya kwa watoto wangu. Msithubutu upumbavu mnaopanga, kwani mmegawanyika sana. Mnafikiri tunaweza kuvumilia kwa kiwango gani kuteswa kwa kiwango hiki? Wale mnaotoka Mwanza rudini, na wale mlioko Arusha acheni. Narudia, Lema ana tweet kwamba nimeshajua mipango yenu, msije leo kwangu usiku na wala msifikirie ubaya kwa watoto wangu. Msithubutu upumbavu mnaopanga, kwani mmegawanyika sana. Mnaofikiri tunaweza kuvumilia kwa kiwango gani kuteswa? Anasema mnafikiri tunaweza kuvumilia kwa kiwango gani kuteswa kwa kiwango hiki? Wale mnaotoka Mwanza rudini, na wale mlioko Arusha acheni. Sasa hiyo ni tweet ambayo ameilenga, ni kama jiwe ambalo limerushwa kwenye giza, alijui litamlenga nani, na hapa hajamtaja mtu yoyote, lakini ana tweet hivi. Binafsi nashindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini, lakini kinaonekana ni wazi kwamba kuna kitu nyuma ambacho alikuwa anakimaanisha na kuna ujumbe ambao alikuwa anatuma sehemu mbalimbali. Kwa hivyo baada ya hapo nimeona baadhi ya watu wamecomment, akiwamo Langa Tiza anasema sisi tusiojua lolote tu comment wapi mkuu. Alafu mwingine anaitwa Margaret A Mteme anasema yani hata mimi sielewi aisee, msaada please. Haya, mwingine anaitwa Godfrey Ibrahim anasema tunawaombea balaa kwao, familia zao na vizazi vyao miaka 10. Hakuna anayestahili mateso kwa kusimamia anachokiamini, ni si sawa kuopa mabaya kwa wasiohusika, lakini matendo yao maovu yanastahili laana hii. Mungu awafumbue macho ili waepuke laana hii na heshima na kuheshimu haki. Haya bwana. Mwingine anaitwa Mudhakiru Dauda anasema aminia ya Rabi. Haya. Sasa hiyo ni Twitter ya Godbless Lema ambaye ametweet na watu kadhaa wakaweza kucomment hivyo, na mimi nimeweza kukuletea hizo kadhaa hapo. Wakati ambapo unasikilizia taarifa hiyo, naomba niunganishe na taarifa ambayo inamhusu mbunge wa zamani wa pale Singida Kaskazini. Yeye alikuwa anatoka Chama cha Mapinduzi CCM na kukimbilia CCM. Alikuwa anatoka Chama cha Mapinduzi CCM na kisha kujiuzulu kukimbilia Chadema. Baada ya kukimbilia Chadema hakugombea tena, kwa hivyo akawa ni mtu ambaye yuko tu dilema, watu hawamuelewi mustakabali wake kwenye siasa. Lakini majuzi, wiki mbili tatu zilizopita, akaibukia kwenye mkutano wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri ni zile nyanda za juu kusini, aliibuka pale mbele ya Mbowe na kuzungumza na kusema kwamba wanachadema wanahitaji kuwa na ujasiri ili kuweza kushinda na chama kusogea mbele zaidi. Si mwingine anaitwa Lazaro Nyalandu, mbunge wa zamani wa jimbo la Singida Kaskazini. Lazaro Nyalandu sasa hivi anasema kwamba ni mapema sana kwa sasa kujua hatima yake ya kisiasa, hasa katika kuwania nafasi yoyote kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Anasema kwamba sasa hivi anapigania kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi. Anasema hana msimamo juu ya kuwania nafasi yoyote ndani ya chama, licha ya baadhi ya wakosoaji wake wanaodai kwamba anajipanga kuwania nafasi ya urais kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Lazaro Nyalandu anasema malengo yangu ni kuona Tanzania inastawi kidemokrasia na inaruhusu upana wa mawazo na wale wanaoshinda watangazwe kwa upande zote mbili. Hii itasaidia Tanzania na itasifika demokrasia, na nina matarajio tutafika mahali nguvu ya nani awe kiongozi itakuwa ni maamuzi ya wananchi. Sijasema nitatangaza au sintatangaza nia, ila tunaye rais mpaka kufikia 2020. Tuendelee kumheshimu ila lazima watambue kuwa kuna watu wengine ambao si wana CCM na wanahitaji fursa, lakini kwa sasa hivi tuangalie zaidi kwenye kujenga chama, sio muda wa kusema nani atakuwa kiongozi.
Lazaro NYALANDU anafunguka. Ikumbukwe kwamba NYALANDU huyu ni mbunge pekee kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambaye alitangaza kujivua nafasi yake na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa madai ya kukosekana kwa demokrasia ndani ya chama chake cha zamani, yani CCM. Hasa baada ya NYALANDU tu kujiuzulu pale CCM na kutimkia Chadema. Ukumbuke kwamba alikuwa na nafasi ndani ya CCM akaziacha, na vile vile alikuwa ni mbunge akaacha ubunge na kukisha kutimkia Chadema kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya kujiuzulu pale kulitokea mambo mengi sana. Kwa hiyo akawa yuko kimya, mara akadai kwamba alikuwa anatishwa na mambo mengine mengi. Baadaye kukawa kuna kimya kirefu mpaka ambapo mwaka huu ameweza kuibuka na kusema hivyo. Lakini kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba Lazaro NYALANDU alikuwa ndo mbunge wa kwanza kujiuzulu wa vyama vyote, yani vyote vya upinzani na chama tawala. Alikuwa ni mbunge wa kwanza kujiuzulu. Lakini yeye alipojiuzulu tuikawa kama ndo kafungulia yani maji. Baada ya hapo alifuatia kujiuzulu mbunge wa Kinondoni anaitwa Maulidi Mtulia ambaye yeye alitimkia CCM akitokea chama cha CUF. Wakafuatia wengine akina Godwin Mollel, wakina Julius Kalanga, wakina Mwita Waitara, wakafuatia akina Zuberi Kuchauka, wakafuatia akina Pauline Gekul, wakafuatia akina Joseph Mkunde wa kule Ukerewe, mpaka kufikisha idadi ya wabunge 9 upinzani ambao wamekwisha kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo huyu NYALANDU ndo ambaye alianza kufungulia akiwa ni mbunge pekee yake ambaye ametoka CCM na kwenda Chadema, lakini 9 wa Chadema amekwisha kuhamia CCM. Chadema pamoja na CUF wamekwisha kuhamia CCM, na madiwani ambao idadi yao ni kubwa, nadhani sasa hivi wameshafika kama 130 na ushe hivi. Haya, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.